Kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa DC Mwijaku. Baada ya DC Mwijaku bwana kuwa ameleta taarifa kuwa leo hii ameenda kwenye ustawi wa jamii kuripoti ukatili wa kijinsia. Yeye anaita ni ukatili wa kijinsia ambao HARMONIZE anaufanya kwa KAJALA na PAULA, kutembea kimapenzi na mama na mtoto, kitu ambacho Mwijaku anadai atakipinga na atasimama katika upande huo wa kupinga mpaka pale HARMONIZE atakapoacha hiyo tabia ya kunyanyasa watu kijinsia eti kisa umaskini wao. Sasa Mwijaku ameweza kutoa ripoti, anasema naelekea ofisi ya ustawi wa jamii muda huu kutoa ripoti juu ya ukatili wa kijinsia anaofanyiwa mtoto na mamake eti kisa umaskini wao. Akaja akasema kwamba One Stop Center, asante sana kwa kunipokea. Akajitagi pale Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba yani Mwijaku, wasanii wangekujua wangeambizana wote wa kubloko. Kavu sana wewe, unakera sana. Mwanaume unakuwa kama jike. Anasema kiherere, yani da, umaskini utakumaliza wewe. Huyu akaja pia akasema kwamba ni bora zaidi jike kuliko huyu mjinga. Huyu sina uhakika kama akili zake ziko sawa. Unajua kila siku anajisifu kuwa amesoma, lakini anasahau kuwa kusoma sio kuwa na akili. Maana akili ni kile kinachobaki kichwani baada ya kuondoa vyote vile ulivyopata shuleni. Sasa huyu ukiondoa vyote alivyopata shuleni, kichwani anabaki empty kabisa. Sasa kwamba kiukweli Mzumbe alifata nini sijui sasa, zaidi ya maisha ya watu tu. Huyu kijana tatizo ni njaa inamsumbua. Kwa sasa kwamba sisi wanawake tunataka kuandamana kwa kumdhalilisha Menina, kumnyanyasa kijinsia mbwa wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema, nasemaje? Ndiyo, Konde hataki machawa, sasa lazima yeye kila mtu mbaya. Kwani lazima uchawa jamani? Hataki sehemu ache. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, wewe nenda kwanza jiulize, toka ulipopiga kelele ulisikia Konde akikujibu hata siku moja? Hapo ndio utajua kuwa watu wako busy na maisha yao, na wewe pia unafaa kuwa busy na maisha yako brother. Akaja akasema kwamba utamkuta huko Menina ili ueleze vizuri huo ukatili. Kwa sababu mara jifanya unajua dini na mke wako anatembea uchi daily, alafu unasema eti wewe unajua dini, mnafiki mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba hivyo unajua kwamba kuna videos zako za ngono ziko kwenye social media au umesahau brother? Kwa sababu kwamba huwa una kichaa cha majira, eti unateseka na familia za watu. Wanasema kwamba huyo mtoto aliingia leba, huyo mtoto uliingia leba wewe. Mwingine akasema kwamba huyu jamaa maisha ndo yanamtesa hivi. Du, ana kiherehere balaa. Kwa sababu kwamba Mwijaku tafuta pesa, acha umama. Unamshtaki mwanaume mwenzio kisa umetimuliwa. Anasema kwamba si hatutaki wanafiki, Konde Gang for everyone. Mwingine akaja akasema kwamba sasa hivi umeanza kuboa kabisa. Mimi nilikuwa nakuelewa sana, lakini sasa hivi naona kabisa unapuyanga. Akaja akasema kwamba nimepitia comment, hakuna mtu wa kukusupport. Kwamba huna akili wewe, badilika. Utakuja kufa muda sio mrefu. Kwa sababu kwamba hapo ndo utajuta hapo ndo utajua Mwijaku anapenda hela, na bado utasikia mengi. Usisahau kupitia polisi tafadhali, ili ushahidi ukamilike, maana wewe ndo shahidi namba 1.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu, alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani.
Kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie massage, unaruhusu wote wakufanyie massage wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza kumkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu, alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata wewe, ndio maana unajikuta, afu muda mwingine tunatengeneza laana. Ndio maana msanii huna endorsement hata moja, umekaa huna endorsement hata moja. Jiulize kwa nini upati wawekezaji.